Ikumbukwe tu hakimu ameahirisha kesi hiyo kwamba haisikilizwi na wala hajatoa sababu. Na ukienda kusoma ibara ya 107 A kubwa, ibara ndogo ya pili B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaipiga marufuku mahakama kuchelewesha haki bila kuwa na sababu za msingi. Hakuna leo sababu yoyote ya msingi imetolewa. Naomba nirudie. Inawezekana watu wanaotusikiliza huko hawajui sheria na hawajui katiba. Ibara ya 107 A kubwa, ibara ndogo ya pili B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaipiga marufuku mahakama ya Tanzania kuchelewesha haki ya mtu bila kuwa na sababu ya msingi. Leo kulikuwa kuna muda wa kusikiliza kesi. Jua bado lipo na hata ingebidi kukesha hapa tungekesha, ili mradi mtu hata akiwa ni mmoja asikose haki yake katika nchi inayojinasibu kwamba inafuata utawala wa sheria. Alafu wakisema wanachukia. Sisi hatuwezi kuacha kusema kwa sababu ni wazalendo wa hii nchi. Uwakili tulionao utakuwa hauna maana kama tuko katikati ya jamii iliyojaa maonevu. Na wiki ijayo naanza ziara kwenye taasisi zote za haki jinai kwa ajili ya kufanya utalii wa uonevu. Asanteni.
Labda kwa ajili ya ufafanuzi tu, pengine tufafanulie katika hiyo aina mpya ya utalii utakachokifanya kwenye hizo taasisi. Je, utakuwa unafika pale tu unawaangalia au unashangaa shangaa majengo au utakuwa na ujumbe maalum ambao utaupeleka kwenye hizo taasisi?
Na kuhusu swala la utalii wa uonevu, ni utalii mpya, na nawaalika Watanzania wachukue jitihada kufahamu huu utalii, kwa sababu ni namna mojawapo ya watu kufahamu haki zao. Utalii wa uonevu, unapoona mtu anaonewa tunamaanisha nini? Ili mtu aonewe ni lazima kuwe kuna ulinganisho kati ya kile kitendo na sheria zilizopo. Sasa usipofanya huu utalii ni vigumu kujua ni wakati gani unaonewa au ni wakati gani huonewi. Ndio maana ya huu utalii wa kisheria.